رسول الله مفتاح جنتي يا محمد.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, leo ndani ya Ujue Uislamu tutakwenda kusoma at-taharatu, kujitwaharisha. At-taharatu, wanazuoni wakatuambia hiya fi'lu ma la tasihu salati illa bihi, asema kwamba ni kitendo ambacho kujitwaharisha kule ni kitendo ambacho haisihi swala isipokuwa kwacho, kwa kitendo hicho. Wahia, nacho hicho kitendo, au wahia nauani, nako kujitwaharisha kuko namna mbili. Namna ya kwanza ni at-taharatu min al-hadathi, ni kujitwaharisha kutokana na hadathi. Wat-taharatu min al-khabathi, na kujitwaharisha kutokana na khabathi. Hadathi ni nini? At-taharatu min al-hadathi, kujitwaharisha kutokana na hadathi, hiya alwudhu, nako ni kutawadha, walghuslu, na kukoga, watayammumu, pamoja na kutayamamu, kutumia mchanga, badala minhuma, uko kutayamamu kunatokea badala ya kukosekana maji au kukoga kwa maana ya udhu na maji. At-taharatu min al-khabathi, kujitaharisha kutokana na khabathi, hiya al-istinja'u, nako ni kujichamba, wa izalatu najasati, na kuondoa najisi, anil badani wathaubi, katika mwili pamoja na nguo, wa makani, na ile sehemu ya kuswalia. Kwa hivyo leo tutaishia hapa, alafu katika kipindi kijacho tutaweza kuangalia hadathi na khabathi maana yake ni nini, japo tumeshapata kufahamu hapa kwamba kujitwaharisha kutokana na hadathi ni kule kutawadha na kukoga au kutayamamu badala ya kukosekana maji. Lakini pia khabathi vile vile tumesema ni kujichamba na kuondoa najisi katika mwili na nguo na sehemu ile ya kuswalia. Kwa hiyo kwa definition hii ama kwa maana hii tumeshapata kufahamu kwamba hadathi ni nini lakini na khabathi ni nini. Lakini katika kipindi kijacho tutaweza kuangalia kwa undani zaidi maana ya maneno haya mawili. Kwa hivyo leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Endelea kufuatilia kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu mpaka pale tamati ya kipindi hiki.
رسول الله مفتاح جنتي يا محمد.